Giza lilikuwa tayari limeingia mjini Kisumu, lakini mvutano ulikuwa unaendelea.
Tupeleke just like that. Don't talk like that and you are officer bwana.
So you're becoming
No, mwili.
Mgogoro ulikuwa kati ya maafisa wa polisi na mbunge wa Nyakach Aduma Owuor na wafuasi wake.
Kidogo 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 nani Simiyu.
Na chanzo chake mwili wa mzee huyu ambaye anadaiwa kuuawa na majambazi kwa kudungwa mishale. Mbunge huyu akiwa ameghadhabishwa na hali duni ya usalama akiamua kuuleta mwili huu hadi afisi za kamishna wa polisi eneo la Nyanza.
I've been an advocate in this town for about 10 years. I've been a town clerk in this town. I'm now a member of parliament. I'm a businessman. I've got stake in this town. We've raised the issue of security concerns, and you know better than I do what goes on in this town every day. We've provided, you know it.
Mheshimiwa, because, okay, as much as I would like to give you respect, let us first of all give the decency this body deserves.
You see, like now, So where do we take it?
Hakuna aliyetaka kumsikiza mwingine, mbunge huyu na wafuasi wake wakitaka idara ya polisi kugharamia ada ya chumba cha kuhifadhia maiti.
Don't tell us hiyo kitu unatuambia OCPD na usitupatie threat hata kidogo tafadhali. Hatutaki threat.
That is not a threat.
The opportunity to see our
That is not a threat.
Hiyo ni threat, hatutaki threat.
Wakati huu wote mwili wa mzee huyo ulisalia kwenye lango, ambaye kulingana na kamishna Francis Mutie aliuawa kwenye shambulizi la wizi wa mifugo katika mpaka wa Belgut, Kericho na Nyakach ambapo ng'ombe wake 6 waliibiwa. Mutie akimshutumu mbunge wa eneo la Nyakach kwa namna alivyoshughulikia swala hilo. Mwishowe hata hivyo, mwili huo ulipelekwa hadi chumba cha kuhifadhia maiti cha Jaramogi Oginga Odinga, huku polisi wakiwa wameipata mifugo yake iliyoibiwa.
For their input in
Haya yanajiri huku ripoti ya halmashauri huru ya kusimamia polisi IPOA ikidhihirisha kuwa kiwango cha uchunguzi unaoendeshwa na maafisa wa polisi nchini ni duni mno, na hivyo kusababisha idadi ya watu wanaoadhibiwa kwa makosa walizofanya kusalia ndogo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.